Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Story kubwa tunafahamu kwamba ni kwenye issue nzima ya usajili kwa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki kwenye NBC Premier League, ambao Simba Sports Club, Young Africans Sports Club, Azam Football Club, lakini pia Singida Black Stars na timu zingine kama Tabora United ambao zimeonekana kuweza kufanya usajili mzito kwa kiasi kubwa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia NBC Premier League msimu 2025 2026. Story kubwa ambayo imeonekana kuzungumza kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club. Zipo taarifa ambazo zimekuwa zinahusishwa kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akajiunga na klabu ya Young Africans Sports Club kulingana na ule ubora ambao amekuwepo, lakini pia zipo ambao tunasema kwamba taarifa ambazo zinasema kwamba ana asilimia kubwa kuweza kujiunga na timu mbalimbali. Kuhusiana na sakata la Elie Mpanzu, tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa anaimba kwa kiasi kubwa. Watu wengi ambao wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba Elie Mpanzu anaweza akaenda Yanga, anaweza akaenda Simba. Ni kwamba mpaka sasa hivi Elie Mpanzu ana mkataba na klabu ya Simba Sports ambao tunasema kwamba ni mabingwa wa mabingwa wa ligi kuu msimu 2018, 19, 19, 20, 20, 21 na misimu mingine ambayo ilifuatia. Hicho ni kitu ambacho kimekuwepo na kinazungumza kwa kiasi kubwa, lakini unaweza ukasema kwamba Elie Mpanzu mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi au mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo bado ana mkataba almost mwaka mmoja na miezi kadhaa, miaka miwili kasoro hivi katika klabu ya Simba Sports. Lakini pia stori zimekuwepo kwamba Elie Mpanzu maybe anahusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao ni Young Africans Sports Club. Zipo stori ambazo zimekuwa zinahusishwa kwamba Elie Mpanzu anatarajiwa maybe kujiunga na vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia nchi za nje maybe kama Saudi Arabia na timu zingine. Lakini zipo taarifa ambazo zilikuwa zinahusishwa kwamba Elie Mpanzu anaweza akajiunga na moja kati ya klabu ambayo inatokea pale kwenye ligi ya Congo, maybe SC Vita Club au TP Englebert Mazembe. Lakini pia mpaka sasa hivi Simba Sports Club inasemekana kwamba kuna asilimia kubwa Elie Mpanzu akajiunga na wachezaji wa Simba Sports Club ambao wamesajiliwa ndani msimu huu, lakini pia wale ambao walikuwepo ambao tunasema kwamba regular starter ndani ya Simba Sports Club pale nchini Misri. Kwa hiyo bado unaiona nafasi ya Elie Mpanzu kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club kulingana na ule maybe ubora ambao amekuwa nao, lakini pia peak performance soloist ambao tumekuwa tunaizungumza, lazima uzungumzie maybe kitu ambacho kinaitwa classic, ubora ambao alionao, daraja la juu ambalo amekuwa nalo ni kitu kikubwa sana ambacho naweza nikampongeza kwanza Elie Mpanzu. Lakini pia kwenye football tunaamini kwamba mchezaji ukimpa muda mrefu maybe wa kuendelea kuwepo ndani ya club, kuna kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaisaidia club maybe kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huo ni ubora ambao umekuwa unadhibitishwa kwa kiasi kubwa kulingana na vitu kadha kadha ambavyo vimekuwa vinazungumzwa. Lakini pia Elie Mpanzu nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa superb, wachezaji ambao wameonekana kuwa bora, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana prove kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, kitu kikubwa sana ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo cha kwanza lazima uheshimu hata ule ubora ambao amekuwa nao, lakini kujua vitu gani ambavyo amekuwa anavifanya. Kwa hiyo hiyo ni kama advantage namba moja ambao Elie Mpanzu amekuwa nao. Lakini pia faida namba mbili ni kulingana maybe na zile running ambazo amekuwa anazifanya maybe kwenye eneo la left fullback, lakini pia eneo la right fullback. Ni mchezaji ambaye ni wa kisasa kwa mzaa ambaye tumekuwa tunasema kwamba basic modern winger ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye ana uwezo wa kudribble mpira kutoka maybe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kazi kubwa sana ambayo amekuwa anaifanya. Kwa hiyo lazima urespect kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, lakini pia ule ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu tunaamini Simba msimu 2025 2026 bado wapo kwenye different tournament. Maybe unazungumzia NBC Premier League, unazungumzia FA ambayo tunasema kwamba ni kombe la ndani, Azam CRB Federation Cup, lakini pia unazungumzia maybe CAF Champions League ambao Simba wana malengo makubwa kwa kiasi kubwa. Faida namba moja ambayo inabidi uitumie kwanza ni kubakiza yule mchezaji ambaye ulikuwa nao kwenye klabu husika. Hicho ni kitu ambacho maybe kinaweza ikaprove watu wengi kwamba Elie Mpanzu ana asilimia kubwa sana ya kuweza kusalia Simba Sports Club, lakini bado ni pendekezo la mwalimu ambaye ni Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports Club. Kwa hiyo bado unaona ule utashi ambao umekuwepo na ubora ambao umekuwepo Naamini bado ataendelea kuendeleza kulingana na kile kiwango cha juu ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji halali au mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sports Club, na siamini kama kuna timu yoyote ambayo anaweza akaenda, kwa sababu yupo kwenye process za mwisho za kuweza kuungana na wachezaji wa Simba Sports, wale ambao wamesajiliwa ndani ya msimu huu, lakini pia wale ambao walikuwepo, ambao tunafahamu kwamba Simba ipo pale nchini Misri kwa issue nzima ya pre-season. Yes, huyo ni mchezaji wa Simba Sports Club Elie Mpanzu ambaye alikuwa anahusisha maybe kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao ni Young Africans Sports Club. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.